Kote barani Afrika kuna vita vya kiroho katika Ukristo.
You can be threatened. They say, where have you done? What? You will die.
Wachungaji wakorofi wanatumia uaminifu na imani ya wafuasi wao kujinufaisha na kupata mamlaka. Wengine hata wanafanya mauaji kwa jina la Kristo.
Ne bayingira omwo n'akwata omwana mu bulago Michael n'amunyiga then n'amusala.
Jambo hili limesababisha baadhi ya Waafrika kuhoji imani yao na kuipa kisogo dini.
A lot of religious figures have done a lot to cause people to become wary of them.
Jina langu ni Peter MacJob. Nimekulia Nigeria. Nililelewa kama Mkatoliki mwenye msimamo mkali. Kama Waafrika wengi, nina wasiwasi kwamba imani ninayoithamini sana inatekwa polepole na walaghai. Nimefika Uganda ambapo zaidi ya asilimia 80 ya watu ni Wakristo. Hapa natarajia kujua jinsi watu hawa walivyo na ushawishi na athari ambayo wamekuwa nayo kiimani kwa Waganda wengi. Safari yangu inaanzia hapa Kanungu, magharibi mwa Uganda. Miaka 22 iliyopita, milima na mabonde haya yalikuwa eneo la mauaji ya kutisha. Mnamo mwezi Machi tarehe 17 mwaka 2000, zaidi ya washiriki 500 wa dhehebu la siku za mwisho Doomsday waliingia ndani ya kanisa na kufungiwa ndani, na kanisa likachomwa moto. Wanaume, wanawake na watoto waliteketezwa wakiwa hai. Gasheka alikuwa shahidi wa mauaji hayo.
They called my wife to come this way and visit them. Then at that day, she did not return back.
Yote yalianza baada ya washiriki wa dhehebu hilo kuamini kwamba milenia mpya iliashiria mwisho wa ulimwengu. Wakati hili halijafanyika, washiriki wa dhehebu walianza kuwauliza viongozi wao maswali. Viongozi waliamua kuwaua wale waliwatilia shaka.
They were all black, like charcoal. They were all burned.
Kilichotokea Kanungu kilipaswa kuwa onyo kuhusu hatari za madhehebu. Lakini hata leo vikundi vya kidini vilivyokithiri na watu maarufu wanaendelea kustawi. Ilikuwa ni mwaka jana tu katika mji wa Kakira ambapo mauaji ya kutisha yaliyohusisha mtu anayejiita mchungaji katika eneo hili yaliishtua Uganda.
Era pastor yajjanga wano n'abantu ajja omu n'omu, one by one like that.
Wakati mchungaji alipokuwa akitumia kanisa hilo, binti wa Annette mwenye umri wa miaka 4 alitoweka. Binti wa Annette, Trinity, alidaiwa kuuawa na mchungaji na mkewe.
Ne bayingira omwo n'akwata omwana mu bulago Michael n'amunyiga then n'amusala, omukazi n'amukwatirako ne babaaga omwana waffe.
Kulingana na ripoti ya polisi, Trinity alitolewa dhabihu. Polisi wanasema walimkata koo kabla ya kumkata kichwa.
How has that affected you as a person?
Je, hilo limekuathiri vipi wewe binafsi?
Nange kimpisa bubi kubanga nze nange ndi mukkiriza, naye kyampisa bubi mu mutima kubanga kyankosa nnyo, naye yakola bubi kubanga omuntu eyandikkiriza Katonda atya okukkiriza Katonda, ate nga abasumba bwe batyo si bwe bakola. Kati ono yalina kigendererwa kikye.
Mchungaji huyo na mkewe wamefunguliwa mashtaka na polisi na sasa wanasubiri kufikishwa mahakamani. Sio tu wachungaji wa korofi, madhehebu ya kidini yenye utata pia yanapata uungwaji mkono mkubwa nchini Uganda. Nimekuja Kagadi, magharibi mwa Uganda, ambapo maelfu ya wafuasi wa kikundi kinachojulikana kama Imani na Umoja wanakusanyika katika mji huu mdogo wakiwa na hakika kwamba wako karibu kushuhudia muujiza. Mwaka mmoja uliopita kiongozi wao wa kiroho aliaga dunia. Leo wanaamini atarudi. Omukama Bisaka alijiona kama Mungu na alidai kuwa na nguvu za ajabu za uponyaji.
Ai Mukama Ruhanga ow'amaikondo wahaisanizibwega ebiro byona.
Imani ya Umoja ina uungwaji mkono kutoka ndani ya ngazi za juu ndani ya serikali ya Uganda, hata kutoka kwa Rais Museveni mwenyewe. Nimealikwa kushuhudia kurejea kwa kiongozi wao. Ninapoingia ndani, naona wanajeshi wa Uganda ambao wanaonekana kuwa sehemu ya usalama wa kundi hilo. Udhibiti ni mkali na nimeagizwa kutozungumza na yeyote kati ya wafuasi. Mwanzoni niliambiwa niangalie sherehe kutoka nyuma ya pazia, lakini kwa haraka sana ninasukumwa mbele ya mkutano.
1 Corinthians chapter 7,
Chapter 7,
Naambiwa nisome kwenye Biblia
verse.
verse 36.
kifungu cha 36.
Now you are going to read for the public.
Still, if there is anyone who...
Bado ikiwa kuna mtu yeyote,
If you wish to stand up, you can stand up, because now you are part of us.
Oh, okay.
siko vizuri sana na sitaki kuwa sehemu ya mafundisho yao yasiyo ya kawaida.
Thank you.
The name again.
Sijui kitakachofuata.
Peter. Still, if there is anyone who feels that it would not be fair to his daughter
Bado ikiwa kuna mtu yeyote ambaye anahisi kwamba isingekuwa haki kwa binti yake kumwacha akue sana ndio aolewe
Yes.
to let her grow too old for marriage, and that he should do something about it, he is free to do as he likes.
na kwamba anapaswa kufanya jambo kuhusu hilo, yupo huru kufanya apendavyo.
Yes.
Hatendi dhambi iwapo ndoa ipo.
He is not sinning if there is a marriage.
A marriage. Wait a bit. If there is a marriage between who and who?
Father and daughter?
Yes. As an African, would you like to do that?
Absolutely not.
Absolutely no. But that's what they're telling you to do. And the Bible is for Africans.
Ghafla nagundua dhehebu hili linatumia mimi kudharau Biblia.
I see where you're going. I agree.
Matoleo yao mengi hurejelea ndoa kati ya mwanamume na mchumba wake, lakini nimeambiwa nisome tafsiri isiyoeleweka. Inaonekana imani ya umoja inaikataa Biblia na inaamini kuwa ipo ili kupotosha mawazo ya Waafrika.
The Bible was written for the Africans, not for the whites.
Badala yake wanafuata kitabu chao kitakatifu ambacho kiliandikwa na Bisaka. Licha ya matarajio ya wafuasi na sherehe kubwa, Bisaka alishindwa kufufuka. Niliambiwa ningeweza kuzungumza na kiongozi wa imani na umoja, lakini mahubiri yaliendelea hadi jioni na nafasi hiyo haikutokea. Nilibaki na maswali mengi kuliko majibu. Kwa hiyo tumekuwa tukijaribu kuwapata viongozi wa kundi la imani na umoja bila mafanikio, lakini tulichoweza kupata ni kuweza kumshawishi kiongozi wa zamani ambaye alikuwa sehemu ya watu wa ndani.
So we've been trying to get hold of the leaders of the Faith of Unity group, all to no avail. But what we have managed to achieve is we've convinced a former leader who was actually part of the inner circle and is now left, and he's actually agreed to speak to us.
Sasa ametoka na amekubali kuongea nasi. Unafikiri ni kwa nini Bisaka alijipandisha hadhi hadi kuitwa Mungu?
Why do you think he upgraded himself to God status?
Of course, he was to entrench his dictatorship in the whole organization. Whenever you would say something, the other people would be there ready to say, you want to question God?
Would you describe Faith of Unity as a cult?
Je, unaweza kueleza imani ya umoja kama ibada?
When I read the characteristics of a cult, I discovered that we actually belonged to a cult. For me, when I backed out of the thing, they said he's going to die within a few days.
Tuliomba imani ya umoja kujibu madai yetu, lakini hatukupata jibu. Kwa mamilioni ya Waafrika, Ukristo ndio msingi wa kuwepo kwao. Sasa najua ipo nafasi ya dini katika jamii yetu inayoleta faraja na matumaini kwa wengi.
Now, I know there's a place for religion in our society. It brings comfort and hope to many.
Lakini kutokana na yale ambayo nimeona wakati wa utengenezaji wa filamu hii, kadri wadanganyifu na walaghai wanavyozidi kuwahadaa wafuasi wao, ndivyo watu wanavyoweza kukataa dini kabisa.